Alikuja kukaa nyumbani kwa Abdu Sykes. Huo ndio ulikuwa udugu wao. Mimi ananiambia bwana Abdu, akaniambia basi wewe utatoka hiyo. Ile nyumba ilikuwa nyumba mbili katika moja, na ndio maana harakati nyingi zikifanyika pale, kwa sababu hakuna mtu katika wale watu watano wale. Kwanza alikuwa na uwezo huo, na pili alikuwa na nyumba ambayo anaweza kuwakaribisha watu. Kwa kiwango cha sasa, hiyo nyumba mimi naijua vizuri sana. Kwa kiwango cha sasa si nyumba nzuri hivyo, eh? Lakini kwa wakati ule ilikuwa nyumba inaonekana nzuri, kwa sababu mmoja upande mmoja nyumba inajitegemea. Hiyo ndio kikaa basi, akaambia basi ondoka, mpishe mwalimu pale. Kwa hiyo mwalimu akawa anakaa pale, alikaa pale kama miezi mitatu mpaka tano alipomtafutia nyumba Magomeni, akahama akaja Magomeni. Kwa hiyo walikuwa ndugu na walikuwa na wakiwa na mikutano yoyote wanataka kufanya, basi ile mikutano ilikuwa inafanyika nyumbani kwa bwana Abdu pale. Na hata siku zile za mwanzo sasa mwalimu anaanza kutoka sasa katika majukwaa, kama kesho anafanya mkutano, basi leo jioni lazima mkutano kwa Abdu, kuweka mipango, hasa kuwaleta kina Abdu. Ndo aliyaleta kina mama katika tano, ije watie rangi katika mikutano ya tano ipendeze. Na ndo hapo anakuja, tutazungumza umeniambia tutazungumza baada ya Bititi, anakuja kina Bi Hawa binti Mafuta, anakuja Mama Sakina Bi Chiku binti Kisusa, anakuja Tatu binti Mzee. Hawa ndio walikuwa na zile nyimbo za lele mama katika mikutano ya tano inachangamka, na haikuwa kazi rahisi kumtua mwanamke wa Kiswahili jikoni ukampeleka pale Mnazi Mmoja pale mbele ya elimu watu wazima pale kwa mikutano ikafanya wasimame pale kupiga vigelegele na kuimba, lakini hamasa ya uhuru ilikuwa kubwa sana. Sasa hapo tukaona kuwa hapo ndipo umuhimu bwana Bafu Abdu. Kitu kingine ni katika wale watu wane ambao walikuwa wafadhili wakubwa watano, Mzee John Rupia, Dossa Azizi, Abdu Sykes na Ali Sykes. Na mpaka Abdu, unajua walikuwa wana majina yao ya kupanga nitakutajieni. Abdu alikuwa akimuita the sweet sweet, kwa sababu alikuwa karibu sana, the sweet. Dossa the bank, benki, kwa sababu Dossa alikuwa haishiwi, alikuwa na gari za michanga hizi lori saba, acha gari ya kutembelea saba, na alikuwa na kampuni alirithi kwa babake ya kujenga majumba, eh? Ali ndo na Ali wote sosi yao haikuwa moja. Watu wanadhani kuwa Abdu na Ali walikuwa wakitoa zile pesa pamoja. Abdu yeye alikuwa na biashara yake petrol station pale Ilala, opposite na Ilala Boma pale, na alifungua mwaka 1950 alifungua ile biashara. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa matajiri watano, lakini zaidi Abdu alikuwa katika ile intelligentsia, wale watu wa fikra katika tano, Hamza Mapachu, Julius Nyerere, Stephen Muhando, Vidas Kyaruzi, wengi walikuwa, Michael Lugazia. Kulikuwa na madaktari watano ndani ya tano, na wote walikuwa kundi moja hawa. Lakini bahati mbaya historia hii watu hawajui, na mwenyewe mwalimu hakupenda kuieleza, kiasi ambacho leo ukimtaja Abdu kusema kuwa katika chama cha tano, anasema nini? Na Mwalimu Nyerere je? Lakini Mwalimu Nyerere hapo ndio kuanzia. Okay. Tano yenyewe imeanzishwa nyumbani kwa Bwana Abdu. Sasa huwezi kuanzisha kitu kwenye nyumba ya mtu mwingine, sio? Na nimekutajia kadi zao zinakuonyesha hawa watu kiasi gani walikuwa pamoja. Na
Sinauliza swali la mwisho.
Yeah. Mabinti sana.
Kwa sababu si amemsaidia, alikuwa karibu sana.
Sweet, alikuwa sweet kwa ile ukarimu.
Ah.
Hiyo wenyewe kwa wenyewe tukikaa tu wanaitana sweet.
Yeah.
Sweet kabisa. Mimi nilimsikia hilo jina la kwanza liniambia, liliandika nani, aliandika Mlamali Adam.
Basi.
Yeye akimjua vizuri Bwana Abdul.
Ah. Sawa sawa.
Kwa sababu Mlamali Adam alikuwa ni mzee wake Ali Mwenyitambwe. Na Ali Mwenyitambwe na Abdu Sykes walikuwa hivyo wote katika Jamiatul Islamia.
Ah. Sawa sawa. Ah, Maureen.
Okay. Inasemekana kwamba familia ya Abdulwahid Sykes ilikuwa kidogo na uwezo. Kuna ukweli gani Kwa kiwango kikubwa.
Sio kidogo sana.
Kidogo kati afu atakuja ngoja.
Alipigana vita vya kwanza vya dunia na kumaliza vita, bila shaka alichukua pesa nyingi, apata pesa nyingi za malipo kutoka kwa Wajerumani baada ya vita. Na alipoanza kazi, hata Kleist ameacha, wenyewe wanaita kitabu. Mimi waliniambia zamani, sema babu aliandika kitabu, lakini ilikuwa sio kitabu, ni mswada wa kitabu. Na mjukuu wake mtoto Abdu anaitwa, jina lake hasa ni Aisha, lakini ananiambia mimi ile jina la Daisy ilikuwa baba akinibeba, mimi ndio nilikuwa mwanake wa kwanza na binti. Baba akinibeba ananibusu, anaita Daisy, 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 yaani kanipa jina lake jingine, jina langu Aisha. Sasa Nyerere alikuwa akija nyumbani akimsikia baba ananiita mimi Daisy, na wao wakawa wanamwiga baba wanaita mimi Daisy, lakini wao sasa Hamza na Nyerere wakawa wanatia mbwembwe za Kiingereza katika yale matamshi, Daisy, Daisy. Sasa ile kaka ikafa, na mamake akasa anaitwa Mama Daisy, Mama Daisy, kwa mama maarufu hapa Dar es Salaam. Sasa katika kitabu kile anasema Mzee Kleist, ambacho baadaye kaja kufanya kitabu Modern Tanzania na John Iliffe, katika paper, seminar paper, ambaye mwanae ndo Daisy ni katika msichana wa pili Mwafrika kuingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati kinaitwa University of East Africa. Sasa alipokuwa mwanafunzi alikuwa chukua elimu, education na history. Mwalimu wake alikuwa John Iliffe. John Iliffe alikuwa mwanahistoria mkubwa na ndio aliyeiandika historia ya Tanganyika. Akaambia, wewe nasikia unatoka kwenye family ya kina Sykes, hebu andika habari za babu yako. Akaenda kwa babake, babake akamkabidhi ule mswada alitumia babake. Ndani ya mswada huo anasema Mzee Kleist, huwezi kutajirika kwenye kazi, lazima mtu afanye biashara. Sasa yeye akaingia kwenye biashara. Kwanza alianza na biashara ya duka la vyakula, sukari, chumvi, mchele, majani ya chai. Halafu akaingia kwenye biashara ya vifaa vya ujenzi. Halafu akaingia kwenye biashara kubwa zaidi ya kwari. Alikuwa na machimbo kule Kurasini, nani Kigamboni, ya kuchimba chokaa. Na hapa ndipo alipotajirikia, kwa sababu alipata siku hizi tunaita kandarasi, contract ya railway, ambapo alikuwa zamani akifanya kazi ya railway, ambapo wakati ule majengo mengi wakipiga rangi, walikuwa wapigi rangi, nani ustaarabu ulikuwa kupiga chokaa. Ile ndiyo ilimletea pesa nyingi sana, na alikuwa na kampuni inaitwa Sykes and Sons, na watoto wake watatu walikuwa madirekta. Na Bwana Ali anasema sisi tulikuwa madirekta, si kama baba yetu alituweka kama maboya. Asema mwisho wa mwaka vikifungwa vitabu, asa baba alikuwa anatupa sisi dividends ya yale magawio, kama vile sisi tukifanya kazi kabisa ndani. Na kama na sababu yake, sababu yetu sisi alizaliwa peke yake, babake akafa, na kupita muda mrefu mamake akafa, alilelewa tu na kina Planta. Sasa alipokuja kutuzaa sisi, na tena tukawa sisi wote tumezaliwa wanaume, sisi tukawa kama ndugu zake. Asema sisi udogoni sisi tunaendesha baskeli sisi kama watoto wa Kihindi. Hakuna Mwafrika yoyote alikuwa na uwezo wa kumnunulia mwanae baskeli. Sema sisi tukiendesha baskeli, sisi tukitembea tumevaa viatu, tukila juu ya meza sisi nyumbani kwetu. Ni babangu ananilipia vibwaka vya Mzee Kleist. Mzee Kleist alikuwa ana kinyozi maalumu Muhindi, anakuja jioni pale kumkata nywele, kumnyoa ndevu, na kila siku picha yote kama Mzee Kleist kapiga suti na tai, isipokuwa akienda msikitini tu kwa shati la kawaida, msikiti wakipata pale, unasikia. Kwa hiyo hali yao ilikuwa nzuri. Sasa uhuru ulipokuja ukafungua milango zaidi, hasa kwa Bwana Ali. Bwana Abdu yeye hakuwa sana katika biashara, Bwana Ali yeye ndio hapo, na inawezekana ndio maana urafiki wake na Nyerere haukudumu sana, kwa sababu Nyerere sio mtu ambaye alikuwa anapenda watu ambao wanakwenda mbio kutafuta mapesa. Nimekujibu vizuri swali lako hivyo, ama niongeze?
Na ni hivi na utakujua kama Bwana Abdu walikuwa na hali nzuri, imu rais wa TAA na vile vile alikuwa ndio katibu wa TAA. Abdu ile fikra yake ya kuanzisha chama kwa sisi chama cha TANU, akaona Nyerere anaweza kuwa kiongozi mzuri, aliona zile fikra zake. Lakini kabla hajafanya uamuzi huo, na inaelekea Abdu na Hamza walishazungumza sana kuhusu hili jambo la kuanzisha, kuibadilisha TAA kwa TANU kiwe chama wazi kabisa cha siasa kinadai Tanganyika. Alikuwa na nyumbani kwa Hamza Mwapachu. Hamza Mwapachu wakati huo anaishi Nansio Ukerewe kisiwani kule, na Waingereza walimpeleka kule kisiwani kama njia ya kuvunja nguvu za TAA, kwa sababu mwaka 1949 kulikuwa na kamati ndani ya TAA ambayo Abdu alitengeneza, ambayo wajumbe wake walikuwa mwenyewe Kiaruzi, Hamza Mwapachu, Sheikh Hassan bin Amiri, Sheikh Said Chaurembo, Stephen Muhando, John Rupia na Hamza Mwapachu. Na Waingereza waliwaambia Waafrika, hebu tupeni mapendekezo, nataka Tanganyika itawalike vipi? Sasa katika yale mapendekezo, hai kamati yani ilikuwa inaitwa Political Subcommittee ambayo nimekutajia ujumbe wake hapa, walitoa waraka ambao Waingereza haukuwafurahisha, kwa sababu waliwaambia tunataka kura moja mtu mmoja kuingia kwenye LegCo, na vile vile tunataka katika miaka 13. Ni Waingereza mwamshatupa nchi yetu, kwa sababu Tanganyika ilikuwa chini ya udhamini wa Uingereza kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa ile kuvunja ile vuguvugu la siasa, wakawachangua wale wote. Kiaruzi akaenda Kingolwira pale jela, alafu akamtoa akampeleka Nzega kwa sababu alikuwa anakuja Dar es Salaam anaendelea mambo ya siasa. Hamza ndo akapelekwa kisiwani Nansio. Akamwambia Hamza, mimi nimekuja, na alikuwa amefuatana na Ali Mwinyi Tambwe ambaye ndo alikuwa katibu wa Al-Jamiatul Islamia, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Na hiki chama ni muhimu sana katika historia ya TANU, kwa sababu vile vile chama hichi alikianzisha kama katibu mwasisi Mzee Kleist, babake Abdul, kwa sababu walikuwa na mambo yao mengine yanahusu dini ya Kiislamu ambao walikuwa wanapitishia TAA, kama vile kudai zile grant in aid, misaada ya kujenga shule na nini. Akasema sasa hii sisi tuombe serikali misaada ya kujenga shule ya Kiislamu kwenye hii kichama cha TAA ambacho cha watu wote haifai. Ndio wakaanzisha Aljamiatul Islamia mwaka 1963. Kleist akiwa katibu na Mzee bin Sudi akiwa ndio president. Na kwa kipindi kile vile vile hawa wawili Mzee bin Sudi na Kleist walikuwa vile vile ndio president na katibu katika TAA. Kwa hiyo tunaona ile nguvu ambayo ilikuwepo hapo kwa watu wa Dar es Salaam katika haya mambo ya siasa. Sasa akamwambia Hamza, bado upo kwenye fikra kuwa mimi nimpishe Nyerere kwenye kiti cha urais wa TAA na mwaka unaofika tuanzishe chama cha TANU. Hii ni historia ambayo watu wengi hawajui. Akamwambia Abdu, mimi fikra yangu bado haijabadilika, bado mimi nataka kuwa Nyerere aongoze mapambano dhidi ya Waingereza, kwa sababu mimi naona yeye anafaa zaidi kuliko wewe, kwa sababu Abdu, wewe ni Muislamu, hatutaki chama hiki. Na wakati ule siasa hapa Dar es Salaam ziko mikononi mwa Waislamu, hatutaki chama hiki kitoe picha hiki chama kuwa ni cha Waislamu, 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 itatukosesha watu wengine ambao wangependa kujiunga naye. Tukiona mtu kama Mwalimu Nyerere pale, kwanza elimu yake ni nzuri sana, na watakapokuja hizi wale wajumbe wa kutoka UNO kuja kuangalia, walikuwa wakija baada ya miaka miwili mitatu wanapita hapa kutazama vipi maendeleo ya siasa Afrika, wakakuta sisi tunaonyesha chama na tuna rais ambaye ana elimu kubwa, alikuwa na masters degree. Watu na sisi hakika ni watu ambao tunaweza kuaminika kuendesha nchi. Watu wanaweza kupata tabu kusema kuwa amwachie, na Hamza aliongeza kama si kuwa umwachie na umsaidie kuchukua nafasi hiyo.
Kwa sababu kwa siasa za mwaka 1950 ingekuwa vigumu sana kwa Nyerere kuweza kumshinda Abdul Sykes katika uchaguzi. Kwa hiyo waliporudi hapa ndio uchaguzi mwaka 53 unakuja mwezi Aprili, ilikuwa tarehe 17, ukafanyika pale Arnautoglo Hall. Abdul Sykes anagombea nafasi na Nyerere nafasi ya urais wa TAA, na walikuwa washakubaliana kuwa hii nafasi inapewa Mwalimu Nyerere. Mwalimu alipita ule uchaguzi, lakini kwa kura ndogo sana. Ukitaka habari hizi, kitabu kimoja tu kimeeleza uchaguzi huu wa Abdul Sykes na Mwalimu Nyerere, ni kitabu cha Judith Listowel kinaitwa The Making of Tanganyika. Na mimi nilipokuja kuandika kitabu hiki cha marehemu Abdul Sykes, historia nzima hii nikaieleza kutokana na maelezo yenyewe yao wenyewe kina Sykes katika nyaraka zao. Sasa Mwalimu akachukua nafasi ile akawa president. Sasa hapo mwaka 54 katika uchaguzi, katika mkutano mkuu wa mwaka 54, TANU ikaja ikaundwa pale. Mwalimu kadi yake namba 1, kadi namba 2 Ali Sykes, kadi namba 3 Abdulwahid Class Sykes, kadi namba 4 Waziri nadhani Dossa Azizi, namba 5 Dennis Phombeah, namba 6 Dombo Kochi Budoi. Utaona wengine wala sio watu wa Tanganyika. Dennis Phombeah Mnyasa, Dombo Budoi huyu ni Mluya kutoka Kenya. Basi hali ndio ikawa hivyo. Sasa bado hapo tena ndio Mwalimu akapanda kwenye kilinge sasa anitangaza TANU.
Waliwezaje kupata nafasi kuja kugombea na wakati sio wa Tanzania?
Unajua wakati wa ukoloni haikuwa Tanzania, ilikuwa Tanganyika. Wakati wa ukoloni hii mipaka ilikuwa haina maana yoyote. Hii mipaka ilikuwa haina maana yoyote. Dome Budoi amekuja na anafanya kazi Tanganyika hapa. Na wala sidhani kama Waingereza walikuwa wanawaambia wapate work permit. Huyu Dennis Phombeah Mnyasa, huyu ametoka Nyasaland amekuja hapa na alikuwa manager wa Arnautoglo. Ilikuwa mipaka haina maana yoyote hii. Haina maana kabisa. Wengi tu watu kutoka Nyasa walikuja kufanya siasa hapa kwetu. Akina mzee Kanyama Chiume hao walikuja wanasoma na hapa. Akina Afshin Shaba si yao walikuja kwa mawaziri. Ilikuwa haina maana yote mipaka hiyo.
Na labda muulize sawa.
Sasa inaonekana kwamba walikuwa wagombea wenza. Ilikuwaje wakawa marafiki?
Siku zile bwana ni huu ambao tunaona leo. Tu na Nyerere siku walikuwa marafiki.
Kidogo hapo hapo hapo.
Nyerere na Nyerere si kama walikuwa marafiki. Abdu na Nyerere walikuwa ndugu. Walikuwa Abdu alipeleka ile mbele zaidi. Abdu alimchukua mpaka mama yake Mwalimu Nyerere, Bi Mugaya Nyang'ombe, kamchukua kampeleka kwa mamake Abdu akiitwa Bi Nuguru Binti Musa. Mamake Abdu alikuwa akikaa mtaa wa siku zile ukiitwa mtaa wa Kick Street, sasa hivi unaitwa Liwali Street. Na alikuwa na mwanae anaitwa Sofia, dada yake Mwalimu. Na Sofia alikuwa akimchukua Abdu kama kaka yake. Bwana Basi ananiambia, anasema mimi nilikwenda kuchukua mwili wa Mwalimu London alipofariki dunia, lakini naamini nimekwenda mimi kwa sababu mimi nilikuwa ndio mwenyekiti wa Air Tanzania, shirika la ndege la Tanzania. Kwa hiyo ndege yangu nakwenda na mimi mwenyekiti lazima niende. Ingekuwa vile mimi nisingekwenda London kuchukua mwili wa Mwalimu, kwa sababu watu waliokuja baadaye katika siasa sisi hawakututambua nini mchango wetu kwa Mwalimu Nyerere, kwa nchi wala kwa TANU. Mimi ananiambia Bwana Basi, na ndio mara ya kwanza nimesikia Bwana Basi anamwita Nyerere ndugu, asema mimi nilikwenda kuchukua mwili wa ndugu yangu. Asema Nyerere anakuja si wa kwanza kwetu, mimi namuona kwa jicho langu. Mwalimu 55 anakuwa Umoja Mataifa anarudi.
Ile mipango yote ya safari ya Yuno ikifanyika nyumbani kwetu, nyumbani kwa Bwana Abdu. Yeye Nyerere alikuwa ni yeye Bwana Basi alikuwa ni mdogo. Sasa mimi nipo, mipango yote inafanyika pale. Amekaa Mzee Rupia pale, amekaa Dosa pale, amekaa Bwana Abdu pale, niko mimi nilikuwa mdogo zaidi wote pale, amekaa Bwana Ali na wazee wale wa Dar es Salaam. Tunafanya mipango vipi mwalimu atakwenda Yuno salama, arudi salama.